Guys, how are you? Oh, I look good today as usual. Ngoja nisogee pale nione. Yeah. This is how I look. I'm wearing this hii ni gauni tu ndefu. This na inampasua. I mean, ni shati ina suruali yake, lakini I just decided kuvaa hivi kwa sababu ilikuwa ni baridi na siwezi kutembea hivi, lakini nilikuwa najisikia leo nionekane nipo kwenye ufeminine, so feminine wear gowns. Nataka kujiandaa hapa, twende niende out for dinner. Yeah, ukijisikia kutoka usijinyime, toka, hang out. Kwa leo nimejisikia kutoka and I just decided to have my dinner outside. I will go to this restaurant kwa ajili ya dinner. So get ready with me as we are heading out for dinner. Nawapenda, thank you kwa kunisapoti na kutazama video zangu. I love you all guys. That's yeah. Do you guys think I need a cup? Do you guys I need a cup? Maybe. Let's see if I need a cup. Yes. So guys, this is how I look. Nimebana hii kwa sababu nywele zangu mbele zimefumuka kidogo, so ili kuzihide nimeamua kudecide kubana na hii. I still look good though. Do you want me guys to stand up? Let's see. Sikuhitaji too much makeup, so I just do this a quick simple makeup. Let me fix this. Ah, kumbe ni nyusi zangu. Let me stand there guys. So this nione the full outfit. So guys, I'm ready to go. Let's go guys, shall we?
Let's go. Musa, mwone pale kama bado hujamfollow kwenye Instagram, follow pale. Na Ndalo Moko naye pia nakukaribisha kwenye Instagram yake pale, unaweza pita andika Ndalo Moko utamuona, unapatikana kule kupiga naye biashara, pale pia anakuwa Mpaka saa 5 kamili za usiku, lakini matangazo ya Japani yanakwenda kuanza muda sio.
This one. Yeah. No, nishaikuruka. Picha. Hizi. Kwa rafiki yako kajifanya hajasikia.
Hmm?
Kajifanya hajasikia yani.
Nashangaa kwenye mshida kwa sababu ya
Sasa kwa nini kiwe gumu?
ni surprise.
Mbona ni swala rahisi sana.
Rahisi.
Mimi mwenyewe amenisurprise.
Sio kama mwanaume anaweza kumwona mwanamke haraka haraka hivi. Mwanamke anakuwa tofautiana.
Okay. Basi bwana, ndo hivyo tukawa tunaendelea kula hapo kama unavyoona. Ilikuwa chakula kawa kimeshafika mahali hapo, na hapo kilikuwa cha moto kweli kweli. Nikaweka pilipili, nikafuata na hiyo sosi hapo kwa ajili ya kuleta mambo ya kutia ladha, na ilikuwa imeganda kidogo, ilinisumbua lakini ilitoka. Lakini ilitoka. Basi tukaanza kula, nakwambia hapo nilikuwa mimi na rafiki yangu ambaye yuko pembeni hapo, lakini pia pembeni kwa kuna meza nyingine ambako kwa kuna kaka walikuwa wamekaa, wao walikuja tu kuoda, wanaenda kulia nyumbani, naona wametoka kazini. Na huyu ndo rafiki yangu bwana, anaitwa Loveness. Oh, mwenye ametafuna mwenye taratibu. Yeye alinawa, mimi niliogopa kutetemeka baridi, sitaki kupigwa baridi mikono yangu, nikatumia chakula unakula taratibu kinashuka. Basi tukawa tunakula huku tunapiga piga story, sikiliza story zetu. Maisha yaendi bwana bila umbea. Mtoto wa kike nikaa nampa story hapo, maana yeye alikuwa ameenda chooni, alafu karudi akakuta hao kaka wamekaa hapo, ndo nikaa nampa huo ubuyu. They come to buy something there. Baga. Sijui ni baga, sijui ni nini. Namba yako. Swali moja tu, ukiwa kama mwanaume unaweza ukafanya nini upate namba ya mwanamke? Aje unauma mwenzie kamwambia mpe hela. Sijasikia. Sasa kama hujasikia, mwanaume kajifanya sijasikia. Sema he. Basi mwaya hapo tukawa tumemaliza kula, tunaendelea kunywa kunywa juisi na story story, mara ghafla hao tukawa tunatoka zetu hapo. Rafiki yangu tukatangulia nakwambia kashiba hatari. Hey, that's life bwana. One time do it chance. Hakikisha unapenda kula, jifurahishe. Yes, rafiki yangu akataka picha hapo, lakini mlinzi akatuzuia, lakini nashukuru Mungu I was able to record this.
Unataka picha? So guys, this is the place. Ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya kula. Inaitwa The Coffee Shop. Bye.
Haturuhusu picha.
Ah.
Kwa sababu
Sababu anaweza kuoneka mwenyewe na
pigiwa hata simu.
Giza jamani, mngetuona.
Basi tukawa tunatembea tembea huku na kule, night walk na rafiki yangu huyo kipenzi tuliotoka naye usiku.
Amazing.
Mara tukavamia hapo ukumbi wa Royal Palm endelea, tukataka
Basi ndipo kuna
Mbona ukumbi hicho kinaonyesha mimi kama harusi ya nani unakiona?
kuvamia humo ndani, nakwambia tukaishia nje tukumhoji mlinzi tukaondoka.
Ile ua la
City girls in the city's world.
imekuwa kwenye harusi ya Nancy. Vipi? Bichi ya
Mambo safi.
Ndio imeanza au ndo wanalipigia?
Mbona maharusi hawajaingia bado? Na maharusi hapo ndani? Yeah. So, let's go back home, guys. Shall we?
Hapo panapoimba gari.
Hmm? Ulishawahi kwenda? Lini?
Hakuwaje?
Mbona umetembea tembea afu unanidanganya mimi? Guys, huyu ni rafiki yangu muongo.
Hi guys, my name is Loveness. I'm happy to be with my friend.
Nini sio I'm happy. Sema I'm a liar.
No, she's a liar. Because she can't, she
Tumaini hiyo.
Tumaini ya nini bwana, twende mbele kule.
We, nikalale mimi. Kanisani kesho. I love this boot. Na zimechafuka kwa sababu ya kuzurura zurura. Guys, we are back. So, we are back home, guys. We are home. Homey, homey. We are home. I'm so glad that the dinner was amazing. As you know, guys, I was not alone. I was with this, my friend. We had dinner together. We enjoy. Tumetaniana. We have little conversation and jokes around. So, hata ikiwa kwako, ukijisikia siku unatamani kutoka, unatamani ule nje, just do it. We just live once. Na kuna huyu scholar fulani aliongelea kuhusu sijui niiteje, nimesahau, lakini alisema kwamba life is one time chance. So when you have chance to do something, just grab your chance, do it. We live once. Kwa hiyo alikuwa yeye, nitamwandika kwenye description box, nikimkumbuka nitamkuta kwenye description box kama utapata chance ya kuangalia. Yeye aliongelea kwamba life is one time chance. So use the chance, whenever chance you get it, use it. So kwa ufupi alikuwa anasema kwamba kama life ni one time chance, make sure unaitumia hiyo chance in whatever situation, whatever reasons. Sawa, as long as ni kitu ambacho kinataka kukupa wewe furaha. Pia akasema kwamba hiyo one time chance ni one time project, so haijirudii tena. Kiingereza haijirudii tena. So I guess I'm living on that one chance, one time project. So if it's a one time project, one time chance, that means it's one time, do it. Thank you guys for watching this video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ninawapenda sana. I hope mmeenjoy. Tumeenda dinner pamoja. Yeah. Kumbuka kufanya kazi kwa bidii na uwe na nia njema. I love you guys so much. Kisses. Oops. My makeup still on fleek. It was a simple makeup, but it may last. And this lipstick, ooh.